Breakups. Mazee, maselebu wanawachana mazee. Last year and this year has been, there's a breakout. There's an epidemic of breakup. Watu wanawachana left, right and center. Man, so I hope hii itakufunza kumind business yako. Okay, ati oh my God, mimi sikutaka mwachane, wewe hutaki wachane, wewe ni nani? Which role do you play in that relationship?
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, for a while now tumeweza kuona kwamba ma celebrities wamekuwa ki break up day by day, na mkikumbuka vyema kabisa tukianza huu mwaka Thee Pluto na mke wake Felicityshiru waliweza kutengana, na hivi tu majuzi tuliweza kuona kwamba Kibanja ambaye alikuwa amefanya wedding pale na mtu wake waliweza kutengana, na hivi tu majuzi pia tuliweza kuona Mulamwah aliweza kudisclose kwamba ametengana na mpenzi wake Ruth K, na ni kitu ambacho kiliweza kuwashtua wengi, na baadaye tukakuja kusikia kwamba Mulamwah kwenye show ya kwake Let Me Explain aliweza kureveal kwamba eti amemtoa Ruth K from being a girlfriend to a wife, lakini ni kitu ambacho hakija masisha hizi breakup rumors za kwao, na hii ni baada ya online DCI kunotice kwamba channel ya YouTube ya Ruth K video zake zote ambazo alikuwa amepiga pale hazipo, yani imebaki bila, na hii ikaweza kumfanya Oga Obinna kujitokeza na kuongelelea more about celebrities breakups, na alikuwa akiongelelea more into detail about Mulamwah na Ruth K, na alienda mena kuweza kuwashauri macelebs ambao wanafanya kazi pale AT online kwa sababu eti wakitengana watakuwa wakipata mihela. Alisema kwamba kama wewe ni chali ama wewe ni dem na una feel yuko ina healthy relationship, ni bora uweze kuondokea mapema, si ati ufurahishe watu juu ya do na ndani unaumia pale. Tumsikize.
Yo, what's up, everybody? Your guy the top, your guy the top in the building. It's a cold day in Nairobi. Yep. It's serious, it's serious. Anywho, let's talk about breakups. Mazee, maselebu wanawachana mazee. Last year and this year has been, there's a breakout. There's an epidemic of breakup. Watu wanawachana left, right and center. Man, so I hope hii itakufunza kumind business yako. Okay, ati oh my God, mimi sikutaka mwachane, wewe hutaki wachane, wewe ni nani? Which role do you play in that relationship? Listen, I've seen the way watu wanawachana hapa nje, inakuambia kitu moja. Wacha kucompare relationship yako na relationship za maceleb ama people in the public space. Okay? Why? Because they are just human beings. Ati mimi sikuwa nataka mwachane, oh, the way I saw you guys were good together. Yeah. And also it's a lesson learned that zile vitu unaona si vitu zinafanyika. Okay? Vitu zenye unaona zinafanyika huku kwa Instagram, kwa TikTok, kwa Facebook is not the real life that happens in the house. Time nyinyi ya muko. Watch them, take the good lessons you can get from that, apply them on yours, lakini usifikirie ati because wako hivyo hata wachana. If a relationship is not working, me, I'm a big advocate for my guy, step, my sister, step. Usikwame because of public opinion ati oh, watanionaje, watu wa kanisa watanionaje, wazazi wetu, kama haifanyi haifanyi. Then also, imeandikwa wapi lazima mkwame pamoja forever? Maybe people want to try new things. People want to try new people. Okay, they're just human beings. So one, guys, stop being hard on the celebrity couples wale wenye hawaja work out the way you guys expected, because they're just human beings, okay? It is bound to happen, okay? So wacha kusema oh, mnajua, munaongeza pressure mingi. You know, by the time it takes time for people waachane in public. Unajua walishaachana in private mara ngapi na wakasolve.
Na wakarudi na wakanyamaza. Kuna wale wameishi kwa nyumba moja, kamera zikienda off hata ongeleshani, lakini wako tu zile maze, let's do this for the money, let's do this for the kids, let's do this for the family, for public perception and public opinions and whatever. And then wakagather courage, wakikuja wakaambia, alafu nyinyi mnaanza kuwatukana, mnaanza kutake sides. Oh, tumejua niyo mwanaume amecheat. Oh, niyo mwanamke ako kichwa ngumu. Oh, uh-uh. Sometimes it's not even that. Sometimes people just fall out of love. Ama people fall in love with new people. Ama you realize, mulipendana before mkuwe ma superstar, mukafika hapa juu ka realize huyo si type yako. Alright? So be easy on them. Na wewe mind your business. Yep, wachana na ndoa za watu wengine. Yeah. Kwambia we, mimi nimejionea nikasema kumbe tuko tu sawa. Tuko tu sawa. Guy, nakwambia watu wameachana, watu wenye huku na expect hata waachane. I'm shooketh. I'm shooketh to the core. We, ni kumoto mazee. You see that your person that you might be comparing to that celebrity might be way better. Unamwangalia, unaanza kumjudge, unaanza kumweka ati oh, huyu mbona nifanyie venye yule anafanya demu yake? Oh, mbona anifanyie venye yule anafanya bwanake ama chali yake ama nini? Unafikiria, my friend, your person might be way better. Unajua wale wamejua cameras are rolling, eh? So ni kipindi unapangwa. Most of the time inakuwa ni kipindi unapangwa. Alafu uko hapo, hata inaeditiwa, zile mbaya mbaya zinatolewa, zinawekwa zile nzuri. Then wewe uko hapo unaangalia mtu wako unasema hii gunia ya mtu mbona inafanya, my friend. Unaenda unawacha mtu wako mzuri because unamcompare to some other stranger over there. Ha! Kitakuramba, utabaki peke yako. Haya, hii baridi itakunyorosha peke yako. Wewe endelea tu kucompare mtu wako na watu wenye wana act kipindi huko online. Bro, appreciate what you have. The grass is always greener where you water it. Yep. Water your grass, oh. Water your grass. Protect your person. Oh. Stop comparing your person. Haya. We baki tu hapo. So, hao wenye unakuwa una compare wamewachana. So what happens? Pia unawacha wako. Think about it.